Habari ya mchana wote. Moja ya maswali ambayo nayapokea kwa wanaume wengi sana. Dokta, je, mwanaume anatakiwa kwenda raundi ngapi wakati wa tendo la ndoa? Au mwanaume anatakiwa kwenda raundi ngapi ili aweze kumridhisha vizuri mwanamke wakati wakiwa kitandani? Haya ni moja ya maswali ambayo huwa nayapokea. Mtazamaji, karibu sana katika chaneli hii, na kama ni mara yako ya kwanza nikukaribishe katika chaneli hii. Hapa ni mahala sahihi kama wewe ni mwanandoa ama kama uko katika mahusiano. Hii ni chaneli ambayo itakupa mafundisho mbalimbali, itakupa elimu ya upana zaidi na ya kina zaidi katika upande wa tendo la ndoa na katika elimu ya mahusiano kwa ujumla. Mchana huu wa leo nataka tuweze kuongelea, je, ni raundi ngapi ambazo mwanaume anatakiwa aweze kufika ama kuhakikisha anazikamilisha ili kuweza kumfikisha mwanamke kileleni. Mwanamke anachukua muda mrefu sana kuweza kufika kileleni tofauti na mwanaume. Hivyo basi, mwanamke anahitaji maandalizi ambayo ni ya muda mrefu sana. Mwanamke ambaye hajaandaliwa anaweza kutumia dakika 10 mpaka 15 kuweza kufika kileleni. Wakati huo mwanamke aliyeandaliwa ni ndani ya dakika 2 mpaka 3 anaweza akafika kileleni. Kwa hiyo cha kwanza mwanaume unatakiwa uweze kulitambua hili. Lakini pia cha pili, mwanaume unatakiwa pia uweze kujua wewe pia unatakiwa uweze kutumia muda gani. Mwanaume katika raundi ya kwanza anatakiwa atumie muda usiopungua dakika 10 mpaka 15 ndipo aweze kumridhisha mwanamke ama ndipo aweze kumsababisha mwanamke akafika katika kilele kwanza kabla yeye hajafika. Lakini tafiti na takwimu na wataalamu wa sayansi ya mapenzi, mara baada ya kukaa na kuona kwamba ni nini ambacho kinachotokea pindi mwanamke anapokuwa ameandaliwa vizuri, kinachofanyika ni nini katika hili? Pindi mwanamke anapokuwa ameandaliwa vizuri na kwa ufasaha kwake, anawahi sana kufika kileleni, tofauti na yule mwanaume ambaye hajamwandaa kabisa mke wake ama hajamwandaa kabisa mpenzi wake. Hivyo basi, mwanaume anapokwenda raundi ya kwanza kwa muda usiopungua dakika 10 mpaka 15 inamsaidia kuweza kuhakikisha kwamba mwanamke akafika kwanza ndipo na yeye akafika. Na hii ni moja ya kiu kwa wanaume wengi sana. Wengi wanatamani sema, dokta, natamani mke wangu aanze kwanza kufika kileleni ndipo na mimi ndipo niweze kufika kileleni. Kwa hiyo ni moja ya kiu kwa wanaume wengi sana ambao wanatamani kitu kama hichi kiweze kutokea kwa wake zao, lakini changamoto iliyopo ni kwamba wanaume wengi wanakabiliwa sana na tatizo la nguvu, hali ambayo inawapelekea mwisho wa siku kujikuta kwamba anatangulia yeye alafu mwanamke anakuwa hajafika kileleni. Sasa mara baada ya kuwa amemaliza mwanaume raundi ya kwanza, tafiti zinaonyesha kwamba mwanaume anakuwa bado hajamaliza kiu yake ya mapenzi yote. Hivyo basi mwanaume anatakiwa aweze kwenda raundi ya pili, na baada ya kumaliza raundi ya pili ahakikishe pia anakwenda raundi ya tatu. Katika sayansi ya mapenzi inasema mwanaume ambaye anayeweza kwenda raundi tatu, mwanaume ambaye anaweza kwenda raundi tatu ana uwezekano mkubwa wa kumaliza kiu yake ya mapenzi, tofauti na yule mwanaume ambaye anaishia raundi moja kila siku. Hivyo basi inashauriwa mwanaume anatakiwa aende raundi isiyopungua tatu. Wewe pia ni shahidi kwa wewe ambaye unatumia kondom kwa muda mwingi pindi unapokuwa unataka kukutana na mwenza wako ama mchumba wako. Katika kondom wameweka pakti tatu. Hii ni kwa sababu waliona na kuweza kuangalia kwamba mwanaume ili aweze kuridhika na kuweza kumaliza kiu yake, na wataalamu wa sayansi ya mapenzi walikaa na kuweza kulionelea hili kwamba hata katika kondom ziweke pakti tatu ili mwanaume aweze kufika kileleni vizuri. Hivyo basi, mwanaume ambaye unanitazama hapa, Hakikisha unaposhiriki tendo la ndoa na mke wako ama mpenzi wako ama mchumba wako kwa lugha nyingine, umekwenda raundi zisizopungua 3. Kama unaona unaishia raundi moja zaidi ya miezi 3 na unajaribu kwenda raundi nyingi zaidi unashindwa, maana yake kama ni tatizo la zaidi ya miezi 3, hiyo ni shida ya nguvu tayari. Maana yake ni nini katika hili? Unahitaji uweze kupata suluhisho, unahitaji uweze kupata tiba pamoja na ushauri wa kitaalamu kuweza kuhakikisha unaondoa hii changamoto ama unatibu hili tatizo lako. Sasa Dr. J, nina tiba ofisini kwangu, nina tiba ya dawa ambayo inaweza kukusaidia kuondoa hili tatizo. Hata kwa wale wanaume ambao hapo nyuma kama waliwahi kupitia mchezo wa kujichua, umejichua kwa muda mrefu na umejikuta misuli yako ambayo inayokusaidia kuhimili tendo la ndoa kwa muda mrefu imelegea, ninaomba tuweze kuwasiliana. Mimi napatikana mkoa wa Mbeya, lakini kama uko mkoani pia nina uwezo wa kukusaidia pia nikakutumia hii dawa kwa njia ya gari na ikakufikia popote kule ulipo, na mwisho wa siku ukapata tiba. Nafanya kazi kwa uaminifu. Wengine wamekuwa na wasiwasi, dokta anaweza, na wengine tunawatumia dawa hela wanazima simu, wengine wana matapeli. Lakini ukiingia katika chaneli yangu, ni moja ya chaneli ambayo nina video nyingi sana, nina video zaidi ya 200 kwenye hii channel, lakini zote ni kwa ajili ya kutoa elimu, lakini nikiweza kujitangaza. Ofisi yangu inapatikana mkoa wa Mbeya, eneo la Mbalizi Zedi, karibu na benki NMB, na iko sehemu ambayo ni ya wazi na inaonekana moja kwa moja. Kwa hiyo siwezi nikasema ni kutapeli, kwa sababu ninafanya kazi kwa uaminifu na nipo kwa ajili ya kuweza kusaidia jamii yetu ya Kitanzania yote kwa ujumla, na wale wanaume ambao wana changamoto kama hii. Sehemu nyingine ni kwa wale wanaume wenye changamoto ya maumbile ambayo ni madogo. Nikisema maumbile madogo, maana yake ni yule mwanaume ambaye ana maumbile ambayo ni madogo sana, yaani ana uume ambao ni mfupi sana ama ana uume ambao ni mwembamba sana. Kitaalamu, uume wa mwanaume unatakiwa uwe na urefu usiopungua inchi 6.5 ukiwa umesimama. Naomba niweze kurudia, unatakiwa uwe na urefu usiopungua inchi 6.5 ukiwa umesimama, si ukiwa umelala. Wanaume wengi wanakuwa na wasiwasi, dokta, mimi uume wangu ukiwa umelala unakuwa ni mfupi sana. No, ukiwa umelala haina shida, hata kama unakuwa kama mtoto mdogo. What matters ni kwamba tunaangalia size ya uume ukiwa umelala, ukiwa umesimama, sio umelala. Hivyo basi, saizi urefu wa uume wako unatakiwa ifike inchi 6.5 ukiwa umesimama, na unene wa uume wako unatakiwa ufike inchi 5. Unene wa uume wako manake ni ule mzunguko wa uume wako, ni ule upana wa uume wako. Uume wako ukiwa umedinda, mboo yako ikiwa imedinda kama hivi, ule upana kuzunguka mboro yako inatakiwa ifike unene usiopungua inchi 5. Kama unataka kufahamu maelekezo namna gani ya kuweza kujipima urefu wa uume wako, unene wa uume wako, hapa katika chaneli yangu ya YouTube kuna video ambayo nimeiandika suluhisho la uume mdogo. Nenda kaiangalia hii video, nenda kaitazame. Andika hapa hapa kupitia chaneli yangu hii suluhisho la uume mdogo, itakuletea hiyo video, itakupa maelekezo namna gani ya kuweza kuangalia size na urefu wa uume wako na jinsi ya kuweza kujipima urefu wa uume wako kwa ili uweze kujua je, uume wako una urefu kiasi gani na uume wako una unene au una inchi ngapi. Je, uume wako unafika inchi 6.5 urefu? Je, uume wako unafika inchi 5 ukiwa umesimama kwa upana? Kwa hiyo tafuta hiyo video, itakusaidia sana. Kwa majina naitwa Dr. J. Mimi ni mtaalamu wa sayansi ya mapenzi. Naomba baada ya kumaliza kutazama channel hii, usisahau hapo chini kuna button ya kuweza kusubscribe. Hakikisha umesubscribe channel hii ili pindi nitakapoweka video nyingine usiweze kuikosa moja kwa moja. Lakini pia usisahau kushirikisha ndugu, jamaa na marafiki juu ya channel hii ambayo inafundisha masomo mbalimbali ya mahusiano. Lakini pia nina vipindi mbalimbali vya redioni ambavyo nimeviweka katika mfumo wa audio, na venyewe pia ukivisikiliza ndani yake utapata mafundisho mengi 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 sana ambayo yatakwenda kubadilisha maisha yako kimahusiano, yatakwenda kubadilisha maisha yako ya tendo la ndoa. Nikutakie mchana mwema, na namba yangu ya simu ni hii hapa: 0765 493 645, 0765 493 645. Naomba niweze kurudia kwa mara ya mwisho, 0765 493 645. Naitwa Dr. J, mtaalamu wa sayansi ya mapenzi. Nikutakie mchana mwema na Mwenyezi Mungu akubariki sana.